Jina langu naitwa Dr. Nature, mwanzilishi na kiongozi mkuu wa Nature Care. Katika video hii tunakwenda kujifunza namna ambavyo ni muhimu au sio muhimu kutumia dawa ya meno katika kila wakati ambapo unaamua kusafisha kinywa chako. Kinywa ni sehemu mojawapo ambayo ina vimelea vingi sana, kwa maana ya bakteria pamoja na vimelea wengine kama fungus ambao wanaishi bila kuleta madhara yoyote katika kinywa chako. Kwa hiyo wapo ni wengi, ni wengi, ni wengi sana. Kwa hiyo kinywa ni moja wapo kati ya sehemu au viungo vya mwili ambavyo vinakuwepo vina contain hao vimelea ambao ni wengi sana. Sasa unapokuwa unakula chakula, chakula kile unapokuwa unakitumia, baada ya kuwa umetafuna kimekwenda moja kwa moja mpaka tumboni, lakini kumbuka kwamba kuna kuwa na mabaki madogo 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 sana ambayo labda kwa wakati mwingine unaweza hata usiyahisi kama yapo, na mabaki haya yanakuwa yanabaki kwenye kinywa. Na yanabaki sehemu gani? Yanabaki katika ile mianya ya meno au sehemu ya juu ya meno, na wakati mwingine yanabaki kwenye kuta za kinywa, na mengine yanabaki kwenye ulimi. Kwa sababu ulimi unaonekana kama vile ni laini kwamba upo moja kwa moja, lakini haupo hivyo. Ulimi upo kama ukiangalia katika hadubini utauona ni kama vile upo katika kama vipele vipele hivi, kama vipele vipele vipo pale juu ya ulimi. Kwa hiyo vile vipele vipele vinaweza pia vikatunza mabaki madogo madogo sana ya chakula ambayo yale yanatosha kabisa kwa vimelea kama bakteria kuweza kuyatumia kwa ajili ya kupata nishati kwa ajili ya kuendeleza maisha yao, na hivyo kwa namna moja au nyingine inaweza kukuathiri kwa kadri ambavyo nitaweza kuelezea. Sasa unapokuwa umemaliza kula, vile mabaki vya vyakula vinapokuwa vimetumiwa na hao bakteria, ni kwamba moja kati ya mazao ambayo yanatolewa na wale bakteria baada ya kuwa wameshakitumia kile chakula, wanaweza wakatengeneza tindikali, ambayo ile tindikali sasa inaweza kusababisha kusaga yale meno, yani meno yakaanza kutoboka toboka au yakaanza kuvunjika vunjika. Lakini pia wale bakteria wanaweza wakazaliwa wakapata nafasi ya kuzaliana kwa wingi sana, na hivyo kusababisha kuanza kuleta magonjwa kwenye kinywa chako. Kwa hiyo sasa kitu ambacho ni cha muhimu sana ambacho labda unatakiwa kukifanya ni kusafisha meno kila baada ya mlo, hasa ile milo ya asubuhi pamoja na ile ya jioni. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kama umeshamaliza kula na ukasafisha kinywa chako, maana yake yale mabaki madogo madogo ambayo huenda labda bakteria wangeyatumia kuweza kufanya shughuli zao, unayaondoa. Na hivyo kama ukiyaondoa, maana yake unakuwa umewanyima bakteria nafasi ya wao kuweza kufanya zile shughuli zao ambazo ni hatari kwako. Sasa kwa nini tunasema ufanye hivyo baada ya kula? Kwa sababu kwa mfano, angalia kwa mfano umetumia chakula chako usiku saa 1 saa 2, alafu ukalala bila kusafisha. Maana yake ukilala ile usiku, mara nyingi usiku ni kwamba mdomo wako unakuwa umetulia, na hivyo bakteria wanakuwa wanapata nafasi nzuri sana ya kuweza kukifanyia kazi kile chakula ambacho wewe umekibakiza kwenye mdomo. Kwa hiyo hivyo wanakutengenezea unawapatia nafasi ya wao kuweza kukutengenezea magonjwa kwa sababu ya hicho kitu ambacho umekifanya. Kwa hiyo sasa sio lazima uweze kutumia dawa ya meno kila mara ambapo unatakiwa kufanya usafi, kwa sababu swala la muhimu hapa ni ile tu kutoa yale mabaki ya chakula ambayo labda bakteria wangeweza kuyatumia kuweza kukuletea madhara. Sasa sio lazima utumie dawa ya meno, kwa sababu dawa ya meno lengo lake ni kwamba ni kuua bakteria, lakini pia kuleta ulinzi, lakini pia kuondoa harufu. Ndio lengo hasa la dawa ya meno. Kwa hiyo sasa kama unafanya hivyo kwa ajili ya lengo hilo, sio lazima uweze kutumia dawa ya meno kila wakati ambapo unakwenda kusafisha kinywa chako. Mara nyingine tu unaweza baada ya kula ukachukua mswaki wako bila hauna dawa, au ukachukua maji yako ukasukutua vizuri, ukaondoa yale mabaki ya chakula ambayo yanaweza kama yamebakia na hivyo bakteria kuweza kuyatumia kwa ajili ya kuhangaisha. Kwa hiyo fanya hivyo, lakini jitahidi kwa hata pale ambapo sasa unatakiwa kutumia dawa ya meno, jitahidi kuwa mwangalifu kuchagua hata aina ya dawa ya meno ambayo unatakiwa kuitumia, kwa sababu sio kila dawa ya meno ni nzuri. Kuna dawa za meno zingine ambazo sio nzuri. Nadhani tutaendelea kujifunza hapa katika familia yetu ya Nature Care. Karibu sana katika familia yetu. Hakikisha kwamba umesubscribe, tuendelee kujifunza pamoja. Jiunge na familia kubwa ya Nature Care, tutajifunza mambo mengi ya afya katika chaneli yetu. Karibu sana.